Mamlaka niliyo nayo, ninawatunuku wa stashahada ya ufundi NTA Level 5 wahitimu wa kozi zilizosomwa hivi punde ambao majina yao yapo kwenye kitabu cha mahafali. Matarajio yangu ni kuona mkiwa kichocheo cha maendeleo ya kweli ya nchi yetu. Utumishi wa umma hivi sasa unakabiliwa na changamoto nyingi. Ukisoma zile taarifa za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, bado kuna ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha na mali za umma, lakini kuna matumizi mabaya ya ofisi za umma kwa manufaa binafsi, kuna kutowajibika, kuna mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo wito wangu kwa wahitimu wote ni kwamba mkawe chachu ya mabadiliko kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni, lakini mzingatie maadili ya utumishi wa umma na kuepuka mienendo yote isiyofaa. Ninafahamu kuwa miongoni mwa wahitimu wetu wa leo wamo makatibu muhtasi, wamo watunza kumbukumbu na nyaraka ambao watashughulikia na masuala mengi nyeti katika uendeshaji wa ofisi. Ninawataka mkazingatie utunzaji wa siri ambazo katika utendaji wenu wa kazi mtapata kuzifahamu. Kushindwa kutunza siri za serikali kunadhoofisha sana ufanisi na kurudisha nyuma hatua za utekelezaji wa majukumu mbalimbali. Na wakati mwingine uvujaji wa siri hupelekea uhasama kati ya watumishi na kuvuruga utendaji kazi na uhusiano mwema kazini. Ninawaasa kuzingatia jambo hili la kimaadili na napenda kusisitiza kwamba mkazingatie weledi katika taaluma zenu na kudumisha ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yenu. Aidha, mkazingatie miongozo na kuheshimu mipaka yenu ya kazi.
Nakupongeza sana kwa kazi unayofanya kumsaidia mama rais wa nchi yetu. Filipo Isdori, makamu wetu, Mungu akupe kibali kwa yote uyafanyayo. Filipo Isdori, makamu wetu, Mungu akupe kibali kwa yote uyafanyayo.
Karibu sana Tanzania tena.
Asante sana.
Asante sana.
I will come back for sure.
Na salamu kwa familia.
Asante sana.